Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA John Mnyika amefanya kikao chake na vyombo vya habari, na miongoni mwa mambo ambayo aliwasilisha ni pamoja na mwenendo wa vikao vya maridhiano ambavyo vinafanyika baina yao na Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia akazungumzia namna ambavyo chama hicho kimeanza maandalizi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwakani 2024.
Unajua kuna tofauti kati ya mazungumzo na maridhiano. Mazungumzo ni mchakato tu wa kuzungumza. Maridhiano ni kufikia mwafaka. Kati ya hizo sita tulizozungumza, ajenda ambazo angalau tulipata mwafaka na ukaleta maridhiano, wakimbizi wa kisiasa kama ulivyosema wewe, ndio maana kauli serikali ikatoka, hilo tumefikia maridhiano. Swala la mikutano ya hadhara tulizungumza, waondoe zuio haramu, hilo tumefikia maridhiano. Lakini ajenda, katika hizo ajenda sita kulikuwa kuna ajenda mbili muhimu sana ambazo zinahusu muktadha wa barua hii. Serikali kupeleka bungeni mswada wa kuendeleza mchakato wa katiba mpya. Swala hili halijafikiwa maridhiano. La pili ambalo hatujafikia maridhiano, sisi tuliwaambia mmetuchelewesha kipindi kirefu kuendeleza mchakato wa katiba. Matokeo yake ni nini? Tumeshafika Juni 2023. Kuna dalili katiba isipatikane kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Basi tufanye marekebisho ya katiba ya sasa ili tushughulikie haya mambo ya uchaguzi wakati tunaendelea na mazungumzo kwenye mambo mengine. Ndio asili ya kutaka huu mswada upelekwe bungeni.
Mnyika pia ameweka wazi mchakato unaoendelea ndani ya chama hicho juu ya ushiriki wa uchaguzi mbalimbali ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwakani.
Sisi tunataka reform huku tunajiandaa na uchaguzi. Na tulishaanza toka maandalizi toka mwaka 2021. Tumejiandaa 2021, tumejiandaa 2022, tumejiandaa 2023. Na tutaendelea kujiandaa 2024. Ili isije ikatokea umepata reform alafu huku hujajiandaa na uchaguzi kushinda. Sisi tunafanya yote. Lakini baada ya kuyafanya yote hayo maandalizi, tunasukuma hizi reform, maboresho, kamati kuu itakaa, itafanya tathmini ya mambo yote hayo, maandalizi yetu ya uchaguzi, reform ambazo zimefanyika, na kamati kuu itatoa mwelekeo kwa wanachama na kwa nchi kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2024.
Mnyika kwenye mkutano wake na waandishi wa habari amehoji hatua zilizofikiwa tangu kuwasilisha barua yake kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutokana na ukimya kutawala, lakini amewakaribisha wadau kutoa maoni juu ya masuala ya mageuzi. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.